Kwa majina naitwa John Seka, mimi ni wakili wa kujitegemea na namwakilisha ndugu yetu Alphonse Lusako ambaye ni mdai katika kesi ya madai ambayo tumeifungua Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha katiba. Kesi hii namba 16 ya mwaka 2023, mdai amefungua kesi akimlalamikia mwanasheria mkuu wa serikali na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kama mdaiwa namba 2. Msingi na kiini cha malalamiko haya ni namna ambavyo serikali inatumia rasilimali za nchi katika rasilimali za nchi kwa ujumla na namna ambavyo zinatumika kwa mgawanyo usio sahihi. Na msingi wa shauri hili unatokana na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza ambapo mwanasheria mkuu wa serikali anashtakiwa kwa kutoishauri serikali vizuri, lakini kutokana na maoni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ambaye katika ripoti yake ya ukaguzi ya mwaka 2021/22 alitambua kwamba fedha za ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza hazikufuata sheria na taratibu katika kutolewa. Zilitolewa katika mfuko mkuu wa hazina bila kufuata sheria na taratibu, na hivyo mdai ambaye ni Alphonse Lusako baada ya kuisoma ile ripoti aliona hii siyo sahihi na akatoa maelekezo kwamba tufungue kesi kudai kumlalamikia serikali kwa namna ambavyo haifuati katiba na sheria za nchi katika kutoa fedha ambazo zinakuwa zinatumika kwenye miradi ya maendeleo. Kwa mujibu wa sheria na taratibu na ambayo ndiyo msingi wa maombi yaliyoko mahakamani, ili fedha ziweze kutoka na kutumiwa katika miradi ya maendeleo ni lazima zipite kwenye mfuko mkuu wa hazina, na mfuko mkuu wa hazina unadhibitiwa na Wizara ya Fedha, lakini pia na unadhibitiwa kwa namna moja au nyingine na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Sasa kama mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anapoona kwamba hakufuatwa katiba wala taratibu wala yeye hakuidhinisha matumizi ya hizi fedha zilizotumika kujenga uwanja wa ndege wa Mwanza, basi utaratibu huo sio sahihi, na tunataka mahakama itamke kwamba matumizi ya fedha zile kwenye kujenga ule uwanja wa ndege wa Mwanza, hata kama nia ni nzuri, lakini haikufuata taratibu, haikufuata masharti na matakwa ya katiba, na hivyo fedha zile zilitolewa kwa ubatili. Na kwa namna hiyo tunataka mahakama imlazimishe mwanasheria mkuu wa serikali kuwachukulia hatua kwa kufuata taratibu zilizoko ndani ya serikali wale wote walioidhinisha fedha hizi zitumike bila ya kufuata utaratibu. Kwa hiyo kwa maana ya msingi wa kisheria, hiyo ndiyo kesi iliyoko mbele ya mahakama hii. Lakini kwa maana ya mambo mengine na namna gani rasilimali za umma zinapaswa kulindwa, hayo ataeleza petitioner au mdai kwenye shauri hili.
Kama wakili wangu walivyozungumza kwamba mimi ni petitioner, ni mlalamikaji kwenye shtaka hili la kihistoria, na ni kesi ya kwanza ya kikatiba ambayo inaishirikisha mahakama kwenye ufujaji wa fedha za umma. Sasa mnafahamu kwamba muundo wa matumizi ya fedha za serikali unavyoanza. Kwanza bunge linapitisha bajeti. Bunge likishapitisha bajeti, kuna fedha zipo kwenye mfuko mkuu wa hazina wa serikali, na kuna mdhibiti, kuna mkaguzi na mdhibiti wa fedha za serikali. Sasa serikali haipaswi kutumia fedha nje ya zile fedha ambazo bunge liliidhinisha. Sasa kilichotokea kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2021, bunge lilishapitisha bajeti. Kiwango ambacho kilitoka mfuko mkuu wa hazina ya serikali kwenda sekretarieti ya mkoa wa Mwanza ni bilioni 7 milioni 697 laki 2 na 17 elfu na 708.
Naombeni mkasome ripoti ya CAG ya mwaka 2021 ukurasa wa 41 na 42, mtapata hizi figa kwa kalita yake. Nitawageni press release mwisome. Zilitoka hazina ambazo hazikuidhinishwa na bunge wala hazikuidhinishwa na CAG, mdhibiti na mkaguzi wa fedha za serikali. Sasa ukisoma ukurasa wa 41 na 42 wa ripoti ya CAG ya mwaka 2021, hizi fedha zimetoka nje ya utaratibu. Sasa mara nyingi mnafahamu CAG akitoa ripoti yake ni vyombo gani vya utekelezaji vinapaswa kutekeleza zile findings wa fedha za umma. Mnafahamu kuna PCCB, mnafahamu kuna jeshi la polisi, mnafahamu kuna ofisi ya DPP. Sasa vyombo hivi vyote havijatekeleza mpaka sasa huo wizi wa transfer ya fedha ya trilioni 7 na ushe ambazo zilichukuliwa kinyume na sheria na matakwa ya katiba na sheria za nchi. Sasa wakili wangu amezungumza hapa, katiba imeweka msingi wa fedha zote za umma. Ukisoma ibara ya 136, ibara ya 137 pamoja na ibara ya 143, kuna maeneo inazungumza kwamba masharti ya fedha za umma zinapaswa kutolewa kwa mujibu wa sheria. Sasa niliona kwamba CAG amepewa mamlaka ya kutoruhusu fedha kutumika na serikali kama hazijapitishwa na bunge. Sasa tukajiuliza kivipi serikali imetumia trilioni 7 kutoka mfuko wa hazina ambazo hazijapitishwa na bunge, na yeye amepewa mamlaka chini ya ibara ya 143 kwamba yeye ndio muidhinishaji wa hizo fedha. Kwa hiyo tumemshtaki CAG aje mahakamani atuambie kwa nini amevunja katiba ya kuidhinisha fedha ambazo hazikuruhusiwa na bunge. Lakini pili, mmeambiwa na wakili wangu kwamba tumemshtaki mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu yeye ni mshauri mkuu wa rais na serikali yake kwenye mambo yote ya kisheria. Sasa aliruhusuji kuruhusu transfer ya fedha trilioni 7 na ushe kuipelekea sekretarieti ya mkoa wa Mwanza kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege bila kufata masharti ya katiba na sheria ya bajeti iliyotungwa na bunge. Kwa huo ndo msingi wa kesi yetu, na mnafahamu juzi tu bunge limekuwa linalalamika kuhusu upotevu wa fedha za umma. Mnafahamu maazimio ya kamati tatu za bunge, PIC, PAC na ile lake upande wa serikali ya mtaa, kwamba yenyewe imebariki maazimio ya zile kamati. Sasa inasubiri serikali itekeleze. Kumbukeni saizi ni ripoti ya mwaka 2022. Hii ni ripoti ya 2021 ambayo hatujui hizi fedha zilipotea kwa mazingira gani na hatujui serikali ilichukua hatua gani dhidi ya maazimio ya bunge lililopita. Sasa it is business as usual, mnafahamu. Na mbaya zaidi watangazaji, kwa nini tuna kilio cha kutaka katiba mpya kwenye nchi? Mwaka mwingine wa fedha serikali italeta budget bungeni ili ipitishwe kama ilivyokuwa huko nyuma, na ikishaleta budget wabunge wanaogopa kuipinga budget, wanasema kushika shilingi, kwa sababu kuna kifungu cha katiba ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinashurutisha bunge endapo watakataa kuridhia na matakwa ya serikali kuhusu budget, basi rais analivunja bunge. Na mnafahamu kwamba hakuna mbunge ambaye anajua akirudi jimboni bunge likivunjwa atarudi tena. Kwa hiyo ukisoma kifungu cha 92 B kinazungumza kwamba rais kama bunge na wabunge hawataridhia bajeti inayopendekezwa na serikali, basi rais ana mamlaka ya kuvunja bunge. Ndio maana tunadai katiba mpya, kwa sababu hiki ni kifungu ambacho tunapendekeza kifutwe. Lakini pili, jambo kubwa ambalo tuna observe, mnafahamu rais is untouchable, hashtakiwi kwa mujibu wa katiba. Sasa kuna mambo huenda yanafanywa na serikali, kuna uwizi unafanywa na serikali na misallocation ya public funds, fedha za umma, lakini kwa sababu rais hashtakiwi, Na labda kuna watu wake ambao wamefanya misimbursement of funds kwa interest za serikali, hawatachukuliwa hatua. Ndio maana Tanzania kuna kilio cha muda mrefu, kila muhula ripoti zinatolewa, lakini huoni utekelezaji wa wale waizi na waliotajwa katika ripoti husika. Kwa hiyo ni essence ya kesi hii. Tunatamani mahakama yetu, kwa sababu ripoti ya CAG imeonyesha kwamba kuna uvunjwaji wa katiba kupitia ripoti yake, basi mahakama, tumehusisha mahakama kama chombo kingine kwa mara ya kwanza, itamke kuhusu huu ubadhirifu wa fedha za umma, itamke kwamba AG alikosea kuishauri serikali kutransfer fedha ambazo hazikuidhinishwa na bunge, itamke kwamba CAG ambaye ni muidhinishaji mkubwa wa fedha ambazo zimeidhinishwa na bunge alikosea kuruhusu au kutokataa zile fedha trilioni 7 na ushee kwenda sekretarieti ya mkoa wa Mwanza kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege. Asanteni.